Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu kwenye kipindi cha mjadala ndani ya Roho Mtakatifu, na siku ya leo tutakuwa na mada inayosema ubatizo ni nini, na mada tulionayo itazungumzia habari ya ubatizo, na tutapata humo ndani swali ambalo linasema ubatizo ni nini, na ninayekuletea matangazo haya ni Obey Watson Mwakitaru wa TV RDK 14. Usitoke kwenye redio yako, usitoke kwenye runinga yako, usiache simu yako pembeni. Sasa hivi ndo kipindi kinaanza, basi mjulishe na mwenzio ambaye yuko mbali na ambaye upo naye jirani ila afahamu, mjulishe kuhusiana na kipindi tulichonacho hapa, mjadala ndani ya Roho Mtakatifu. Na siku ya leo kama tulivyosema kwamba tutakuwa na mada inayohusiana na ubatizo, na humu ndani nimetembelewa na watumishi wa Mungu ambao wamejaa upako na neema kabisa, na kila mmoja atajitambulisha majina yake pale atakapokuwa anaanza kuzungumza kuhusiana na hii mada tulionayo hapa mezani. Na nisiwe na maneno mengi sana, nimkaribishe mtumishi wa Mungu, atajitambulisha jina lake afu ataomba kwa ajili ya kufungua ibada au kufungua hichi kipindi tulichokuwa nacho hapa studio. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Isaac Mwakitaru, ni mwalimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe kwa ajili ya kufungua kipindi chetu hichi. Bwana Yesu Kristo, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya huruma zako. Angalia wakati huu tunaanza kipindi hichi, Mfalme, ukawe pamoja nasi toka tunaanza mpaka tutakapohitimisha, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hatujaingia kwenye hiyo mada, nakumbuka wiki iliyopita kuna swali tuliishia tukulijibu, na hilo swali lilikuwa linasema kwamba si kila kitu ambacho ni kizuri basi kinatoka kwa Roho Mtakatifu. Na ni kwa nini sasa kwamba si kila kitu ambacho ni kizuri kinatoka kwa Roho Mtakatifu? Nitakaribisha mtumishi hapo ajibu kwa ufupi kabisa ili tuingie kwenye mada tulionayo hapa mezani. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walisema si kila kitu kinatoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16, Biblia inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, mwenye kuwahubiri injili ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume inatuzungumzisha namna yule mtu alivyokuwa na pepo la uaguzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipotabiri kuagua manake ni kinyume cha kutabiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo alipotabiri hakutabiri maneno mabaya. Alizungumza, alisema watu hawa ni watumishi wa Mungu, wapo kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaona Mungu anamfunulia Paulo kwamba huyu hilo neno alijatoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mimi niliyemuongoza huyo mtu azungumze maneno hayo. Ukisoma mstari wa 18 anazungumza, anasema akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwendea yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu mtu. Akamtoka saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapata kujua kwamba si kila neno au si kila jambo ambalo linazungumzwa na nabii na nani, tulizungumza kipindi kilichopita kwamba linatoka kwa Mungu kupitia mstari huu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumaini msikilizaji uliouliza swali hili kwenye kipindi kilichopita utakuwa umejifunza kabisa, na amekusomea hapo kwenye Matendo ya Mitume Habari ya Paulo na yule kijakazi ambaye alikuwa anaagua koo, umejifunza kwamba si kila kitakachozungumzwa kizuri basi kinatoka kwa Mungu. Kuna vingine vinazungumzwa vizuri ila havitoki kwa Mungu. Kwa hiyo umepata kitu hapo. Nisiwe na maneno mengi ya kusema, niingie kwenye mada tulionayo siku ya leo kwamba ubatizo ni nini. Tukizungumzia kwa habari ya ubatizo tunamaanisha nini? Nimkaribishe mchangiaji namba 1 azungumze tafsiri kidogo ya ubatizo, alafu nitamkaribisha mtumishi atatuambia ubatizo ni nini. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Watson Mwakitalo. Asante mtangazaji kunipa mchangiaji namba 1. Kwa nini mwamini anabatizwa au ubatizo ni nini? Kuna majibu mengi, lakini kwa nafasi niliyopewa mimi nitasema jibu moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Jibu ambalo ninalo sasa, tafsiri ambayo ninayo mimi ambayo nitaisema sasa ya ubatizo ni nini? Ubatizo ni ishara katika imani pale Yesu alipokuwa amekufa na kufufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ishara katika imani, ni kwamba tafsiri yake ni ubatizo wa maji mengi ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tumempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, kwa ishara hiyo hiyo basi inatufaa, ni lazima tupitie.
Amen.
Amen. Pale mtu anapozamishwa kwenye maji mengi ni ishara ya kufa, na pale anapoibuliwa ni ishara ya kufufuka kwa Yesu. Sasa hili mimi nisiwe msemaji sana, hili kitu kiko ndani ya Biblia. Naomba msomaji wa Biblia ufungue kitabu cha Warumi 6 sura ya 6 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 5 ili tupate jibu la hili swali.
Anasema, amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua ndugu msikilizaji utakuwa umepata maana nzuri, ingawaje na kazia kidogo katika mstari wa 5 umeongea vizuri sana, umekufundisha kwamba kwa kuwa wewe umempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umefanya muunganiko kwamba wewe sasa ni mfuasi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama ndivyo basi inafaa kufata huo mpangilio wote Yesu ambao alipitia, na ndio maana ya kufa na kufufuka pamoja naye.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumetazamishwa hapo kwa njia ya mfano kwamba ubatizo ni kufa na kufufuka na Yesu Kristo. Sasa kabla sijaendelea na watu wengine, mtumishi utupe tafsiri iliyo kamili hapo ya ubatizo, au utunyambulie ubatizo inamaanisha kitu gani? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu ninaitwa Isaac Mwakitalu, ni mwalimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia kwa habari ya ubatizo, tunazungumza kwa habari, au unaweza ukasema ubatizo ni kitendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya yote ubatizo ni kitendo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni kitendo cha kuzamisha kitu na kukiibua, kuzamisha kwenye maji na kukiibua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo tafsiri ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wanaostahili kubatizwa au mtu ambaye anastahili kubatizwa ni yule ambaye amemkiri Yesu kwa kinywa chake ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yule ambaye ameokoka tayari amemkiri Yesu, basi ni lazima akabatizwe. Na ndio maana kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 Petro anawazungumzisha wale watu kwamba tubuni mkabatizwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima huyu mtu aliyetuba lazima abatizwe.
Amen.
Alafu kitu cha tatu anazungumza, anasema mkapokee Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu vitatu vya kuzingatia kwenye wokovu. Kwa hiyo tunapozungumzia wokovu, manake ni moja ya utimilifu wa wokovu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa tafsiri hapo ya ubatizo ni kitendo cha kumzamisha mtu na kumuibua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumaini ndugu msikilizaji unajifunza vizuri kabisa, na tumeangalia tafsiri mbili hapa. Tumeangalia tafsiri ambayo ya kumzamisha mtu na kumuibua, pia tukapata tafsiri hii ya kumfanya mtu amekufa na kufufuka na Yesu Kristo. Kwa hiyo unapata hizo tafsiri na ukiziunganisha naona unapata tafsiri iliyo moja ambayo ni kitendo katika ulimwengu wa roho kimezungumzwa na katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo umepewa picha mbili za ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo sasa, na kama una swali lako hapo la ziada au una kitu chochote unachotaka kuuliza au mchango wako, piga simu au andika message kwa simu namba 0753938457. Maswali yako, ujumbe wako utakuwa unafika kabisa, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kujibu kitu ambacho wewe kinakusumbua. Kwa hiyo nisiwe msemaji sana, nimkaribishe mchangiaji namba 2 sasa atuzungumzishe kwa nini mtu anatakiwa abatizwe. Tulikuwa na kitu cha kwanza tumeangalia maana ya ubatizo katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Sasa huyu mchangiaji namba 2 atuzungumzishe kwa nini mtu anatakiwa abatizwe au kwa nini muamini anatakiwa abatizwe. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Bettina Mwakitalu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwamini anatakiwa abatizwe kwa sababu ni agizo la Yesu mwenyewe kwa ajili ya mtu ambaye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake kitu ambacho kimeagizwa ni lazima kifatwe. Yeye Yesu Kristo aliagiza kwamba mtu abatizwe ndipo atakuwa mwanafunzi wangu. Tukisoma kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20.
Anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tunaona Yesu alikuwa anaagiza wanafunzi wake, na wanafunzi baada ya kubatizwa akawaagiza ili watu wote watakaookoka wafanywe kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo akawaagiza kwamba nendeni ulimwenguni mkawabatize na kuwafanya wanafunzi. Kwa hiyo hilo ni agizo maalum la Yesu Kristo kwa wale waliookoka kuwafanya wanafunzi wake Yesu Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazungumzishwa hapa kwamba kwa nini mtu abatizwe, kwa sababu ni agizo la Yesu Kristo, na kwa sababu ni agizo, kwa maanake ni lazima mtu abatizwe yule ambaye aliyookoka. Bwana Yesu asifiwe. Au yule aliyeamini.
Amen.
Sasa kabla sijaendelea kwa mchangiaji mwingine, nirudi kwa mtumishi kwamba atuzungumzishe au atufafanulie hapo ni agizo la Mungu kivipi. Sasa hili agizo linatufunga watu wote, kwamba amesema ni agizo la Mungu kwamba kubatizwa. Tumesema kwa nini mtu abatizwe? Kwa sababu ni agizo la Mungu. Sasa je, ili agizo la Mungu ni lazima kwamba kila mmoja ambaye ni binadamu abatizwe au kwa watu wa aina gani? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Anapozungumza kwamba ni agizo la Mungu, ukisoma kitabu cha Mathayo tulichosoma, anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana yake wale waliofanywa kuwa wanafunzi, na wanafunzi ni watu wa namna gani? Ni watu ambao wamemkiri Yesu kwa vinywa vyao na wamemwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo watu ambao wameokoka, Bwana Yesu asifiwe, wamempa Yesu maisha, hao ndo watu ambao wanatakiwa kubatizwa.
Ndiyo. Amen.
Na ndo maana Yesu Kristo, ukisoma Biblia kitabu cha Mathayo Mtakatifu Sura ya 3 mstari wa 13 hadi 15 anazungumza, anasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiliza haki yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Taishia hapo. Anazungumza anasema ndivyo ipasavyo kuitimiliza haki yote. Kwa hiyo ndani ya wokovu tunaosema kwamba ni kumkiri Yesu kwa kinywa chako, hiyo ni moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kuamini moyoni mwako. Alafu kitu cha pili ni kubatizwa kwenye maji mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amen.
Alafu kitu cha tatu ni kumpata Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambayo hii inatuleta kwenye kauli ya Yesu Kristo alipozungumza kwamba kubali sasa ili tuitimilize haki yote. Na unaona alipobatizwa akaibuliwa, sura ya 16 tunaona Roho Mtakatifu anashuka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ili kuitimiliza haki yote, kwamba umeamini moyoni mwako unataka kuokoka, ni lazima uamini na ukiri, alafu ubatizwe kwenye maji mengi, alafu tatu Roho Mtakatifu umuhitaji aingie ndani yako.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikia hapo tunaambiwa kwamba hili swala ni agizo kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alitimiliza hiyo haki yote. Natumaini unajifunza hapo na unapata vitu, na amekusomea kabisa kwenye Biblia kwamba Yesu mwenyewe alienda kuitimiliza haki yote pale Yordan. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alibatizwa. Kwa hiyo kama mtu uliyeamini, ili uitimilize haki yote ya wokovu ni lazima ubatizwe kwenye maji mengi. Sasa nimkaribishe mchangiaji namba 3 azungumze yeye anaelewa nini kuhusiana na mada tulionayo hapa inayosema kwa nini mtu ni lazima abatizwe au kwa nini muamini ni lazima abatizwe. Karibu.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Irene Kikoti, nachangia hiyo mada iliyoko hapo mezani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni tendo la imani juu ya ufufuko wa Yesu Kristo. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima uamini ndani ya moyo wako na uwe na imani kusema juu ya ufufuko wa Yesu Kristo. Tukisoma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21.
Anasema mfano wa mambo haya ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo inatakiwa unapotaka kubatizwa lazima uwe na imani ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Na uamini pia kusema nabatizwa kwa imani. Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ni kwa sababu ni tendo la imani. Kwa nini mtu abatizwe? Ni kwa sababu tendo la imani juu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Sasa nisiwe na maneno mengi, ngoja nimkaribishe mchangiaji namba 4 azungumze yeye anaelewa nini kuhusiana na kwa nini mtu lazima abatizwe. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina yangu naitwa Goodluck. Mimi nitachangia hiyo mada kwamba mtu akiwa amebatizwa ni tendo la kiapo cha hadharani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unapobatizwa unaapa pale mbele ya watu, ni sawasawa unavyokiri kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma Warumi 10 mstari wa 9 hadi 10.
Amen. Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10, Biblia inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Biblia imetuelekeza kabisa, unapobatizwa unakiri mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa hapa pointi nyingine ni kiapo cha hadharani. Ngoja nirudi kwa mtumishi hapo atuzungumzishe kitu cha kwanza ni tendo la imani juu ya ufufuo wa Yesu. Sasa kwa nini iwe lazima kwamba huyu mtu abatizwe? Swali letu lilikuwa ni kwa nini ni lazima mtu abatizwe? Tukaambiwa kwamba ni tendo la imani juu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Tunataka tupate ufafanuzi mzuri hapa kwenye ni tendo la imani juu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Inakuwaje ni sababu ya mtu kubatizwa? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia kwa habari ya tendo la imani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesema kwa habari ya wokovu kwamba ni lazima mtu aamini moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unapoamini moyoni mwako, manake ni lazima uamini vile vitu vyote ambavyo Yesu Kristo amevibeba au vinamuhusu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anapozungumzia kwamba ni tendo la imani, manake ukikiri kwa kinywa chako ukaamini moyoni mwako, manake utakuwa umeamini hata ubatizo wa Yesu Kristo.
Ndiyo. Amen.
Kwa hiyo ndio maana tunaita ni tendo la imani.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa tupo bado hapo hapo, turudi kwenye lile swala la ni kiapo cha hadharani, kwamba ni lazima mtu abatizwe kwa sababu ni kiapo cha hadharani. Je, ikitokea mtu akabatizwa wakati hayupo hadharani kwenye kadamnasi sasa, au upo wewe mtumishi na huyo mtu unambatiza, je, huo ubatizo utakuwa ni batili?
Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukawa batili.
Ndiyo.
Anapozungumza ni tendo la hadharani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake kujiweka peupe kwa Mungu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hatujahama kwenye hiyo pointi, nitarudi tena hapo. Kabla hatujahama kwenye hiyo pointi, nirudi kwa mchangiaji namba 1. Alizungumza maana ya ubatizo, akasema katika ulimwengu wa roho. Sasa lugha ile ya ulimwengu wa roho, akasema ni ishara ya kufa na kufufuka na Yesu Kristo. Sasa nirudi kwa mchangiaji namba 1 kwamba ni ishara ya kufa na kufufuka na Yesu Kristo. Sasa je, hii ishara ya kufa na kufufuka na Yesu Kristo, kwani ni lazima tuipitie hii ishara ya kufa na kufufuka na Yesu Kristo? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni lazima kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima, maana yake ni kwamba kama hujatimiliza kitu kimojawapo na wewe umeamua kumfuata Yesu popote aendapo na maisha yake yote, maana yake kuna kitu utakuwa umepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amen.
Kama hata jinsi ilivyojieleza katika maandiko ambayo mtumishi wa Mungu amesoma mwanzoni. Kwa hiyo ni kitu kimejieleza kabisa, na hiyo ni lazima tupitie, kwa sababu hata ukikamilisha, nitarudia hata mstari wa 5 ule.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kama mlivyoungamanika naye katika mfano wa mauti yake.
Amen.
Maanake pale ulipompokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, maanake automatically umeungamanika naye.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umekuwa ni kitu kimoja, umekuwa connected. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kadhalika mtaungamanika nao mfano wa kufufuka kwake. Maanake ili mradi wewe umempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, umekubali kuenenda naye, kwa hiyo ni lazima uwe connected naye. Kwa hiyo sasa muunganiko huo ni huwa unatimilika pia katika ulimwengu wa mwili, lakini pia inakuwa ni ishara katika ulimwengu wa roho.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumaini ndugu msikilizaji unajifunza na unaelewa kabisa. Tumeambiwa kwamba hicho kitu ni lazima. Kwa kama una maswali ya kujiuliza kwamba hii ni lazima au sio ni lazima, hiyo maana yake ni lazima. Kwa hiyo lazima ukabatizwe. Kwa kama hujabatizwa nenda akabatizwe. Na kama unataka kuuliza swali lingine au kuchangia hii hoja, tutafute kwa namba ya simu 0753 93 84 57, 0753 93 84 57. Swali lako na hoja yako itakuwa inafika kabisa kuhusiana na ubatizo ni nini na kwa nini ni lazima mtu abatizwe. Na kabla sijaenda mbali kabisa, Nilikuwa na kile kipengele ambacho kinasema ni kiapo cha hadharani ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa anaendelea kufafanua hapo. Na nimkaribisha aendelee kufafanua kwamba ni kwa nini sasa ni kiapo cha hadharani, na kama ni kiapo cha hadharani, je, kama huyu mtu yupo kifichoni au yupo wawili, yeye na mtumishi, kama Filipo na yule mtu aliyokutana naye kwenye ile gari, sijui akatembea wakawa wawili, akaenda kumbatiza. Sasa je, hiyo inaweza ikawa ni ubatizo batili au ukawa ni sawa? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukawa batili.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu umezungumza mwenyewe ndugu mtangazaji kwamba Filipo alipokutana na yule mtu walikuwa wawili tu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapozungumzia kwa habari ya kitendo cha hadharani, anazungumza anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ni kitu ambacho ni lazima ukiri kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba mimi ninahitaji ubatizo, ndio uwazala wenyewe ambao wanauzungumzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo akizungumzia kwa habari ya ni tendo la hadharani, sio lazima watu wote wakujue kama umebatiza au wakakuone kama umebatiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila tu pale utakapoamua toka moyoni mwako kwamba mimi ninahitaji kubatizwa, na ukaenda kwa mtumishi kwamba ninahitaji kubatizwa, hiyo inafanya kuwa ni tendo la hadharani. Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa hapa kwamba ni tendo la hadharani kwa sababu unakuwa umeamua wewe kwenda kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sawa sawa na akatuzungumzisha kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, manake ile kitu cha kukiri tu, ile hali ya kumkiri Yesu, manake inasababisha hicho kitu ambacho unachokifanya kiwe ni hadharani. Ila tunaweza tukawa tunapata ukakasi hapa kwenye hii swala la hadharani, kwa sababu tukizungumzia kwa habari ya hadharani kwa Kiswahili manake ni sehemu ambayo ya wazi kabisa. Sasa kama ni sehemu ya wazi kabisa na huyu mtu alienda kifichoni, sasa tutakuwa tunakosa tafsiri ya hii hadharani. Nimkaribishe mtu ambaye yupo kwa ajili ya kujibu hili swali. Nimkaribishe mtu ambaye anaweza akatupa msaada kwenye hili swali. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiongelea hadharani, hadharani manake ni kitu ambacho kiko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kiko wazi manake kinaonekana, sio cha kificho. Kwa hiyo sasa anaposema hadharani, hata yule Filipo manake hakumbatizia uchochoroni, alimbatiza kwenye maji hadharani, nje. Hata mtu aliyekuwa anapita manake aliweza kumuona. Haijalishi walikuwa wawili, lakini hawakujificha, alimbatizia nje. Kwa hiyo hadharani ni kwamba ni sehemu ambayo iko wazi, ambayo unaweza ukafanya kitu na mtu mwingine akakuona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata hapa ufafanuzi mwingine na natumaini unakaa vizuri, kwa sababu anatuzungumzisha, anasema kwamba hata Filipo pale alipokuwa anambatiza yule mtu alikuwa anambatiza hadharani, kwamba maana ya hadharani ni sehemu yoyote ya wazi. Kwa haijalishi kuna watu wengi, haijalishi kuna watu wachache, ila ikiwa ni sehemu ya wazi maana yake ni hadharani. Kwa hata kama wako watu wawili, yuko mmoja mtumishi na anayebatizwa, ila ikiwa ni sehemu ya wazi maana yake kwa tafsiri yake hiyo ni hadharani. Na ni tafsiri ambayo nahisi kama inakaa vizuri hivi, kwa sababu tukizungumzia kifichoni, maana yake huyu mtu sasa ameenda yeye na mtu anayembatiza labda chumbani kwake amechimba kisima kwa ajili ya kumbatiza huyo mtu, hiyo sasa ni kifichoni. Sasa sijajua sasa huyo mtu ambaye amechimba kisima ndani kwake afu akamuita mtu akambatiza huko, hiyo itakuwaje hiyo? Tuwekene sawa hapo kwamba je, huyo mtu atakuwa katika ulimwengu wa roho amebatizwa au huo ubatizo wake utakuwa ni wa kifichoni? Kwa hii pointi tuliyokuwa nayo itakuwa haileti mashiko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu ambaye amechimba kisima chumbani kwake, hiyo sio hadhara, sio hadharani.
Ndio.
Manake huo utakuwa ni ubatizo ambao unamhusu yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu sisi tunafata Biblia.
Mm.
Biblia haijaficha kitu chochote, manake imeweka vitu hadharani. Ndio maana imetamka kwamba ni kiapo cha hadharani, manake ni lazima kiwe nje. Ndio maana hata kama hamna maji sehemu wananyunyiza maji, lakini huwa wananyunyiza hadharani, sio kifichoni. Kwa hiyo sasa atakayekuwa na kisima kifichoni, huyo sio ubatizo wa kibiblia ambao tunausema.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Naomba hapo pia na mimi nichangie.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafsiri nyingine ya hadhara ni pale mtu ambaye ameamua moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake yeye amekubali kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi.
Ndiyo.
Wakati mwingine tunaweza tukazungumzia kwamba ni ukamilisho wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili wokovu wako ukamilike, lazima utamke. Lazima utamke kwa mdomo wako na ukiri. Hadhara tunayoizungumzia pale mtu unapoufungua moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaamua kusema mwenyewe bila kusemea na mtu. Sijui kama kuna tafsiri nyingine, lakini maana yake ni hiyo kwamba mtu unapokuwa unaamua kumfuata Mungu au Yesu au kuokoka, hicho kitu kiko openly na ni lazima inakulazimu wewe muhusika utamke.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi kwamba pana uko na mchungaji peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi. Kwa hiyo ile kutamka, yani maana yake kuufungua moyo wako, kutoa yaliko moyoni, kuamua sasa kwa mdomo wako. Na mara nyingi sana hiyo kanuni ipo kwa Mungu kibibilia kwamba ili umpokee Mungu katika ulimwengu wa roho, lakini lazima na kulazimu utamke wewe mwenyewe. Kwa hiyo hiyo pale unapotamka kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, Bwana Yesu asifiwe, unaongozwa sala ya toba, unatamka maneno, hiyo ni hadhara pia.
Amen. Amen. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia kwa namna nyingine unaweza ukasema ni kitendo ambacho si cha kufichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapozungumza kwamba ni kiapo cha hadharani, manake ni kitu ambacho si cha kufichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndo maana anazungumza ukimkiri Yesu, manake hadi umemkiri haujaficha, umekiri hadharani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni kitu ambacho si cha kuficha. Ukificha manake haijakuwa hadharani. Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo hapo kwenye hichi kipengele nimesikia mchangiaji anazungumzia kwa habari kwamba hata mtu kama maji hamna afu akawa ananyunyiziwa itakuwa kwa sababu yupo hadharani basi itakuwa ni sahihi. Sasa nirudi hapo, sijajua kama nimesikia vizuri ila nimesikia hivyo. Turudi hapo kwenye hicho kipengele kwamba huyu mtu sasa watakapokosa maji na kumnyunyizia huyo mtu maji kidogo kwenye kikombe au kwenye jagi, je, huo utakuwa ni ubatizo ambao uko sawa au utakuwa ni ubatizo ambao ni batili? Karibu. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumezungumza pale mwanzo tafsiri ya ubatizo kwamba ni kutumbukiza kitu, kukizamisha kitu kwenye maji na kukiibua. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kwa hiyo unaponyunyiza manake inaweza sio sahihi yenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila sahihi yenyewe ni ile kutumbukiza kitu kwenye maji na kuibua, ndo tafsiri ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndo maana Yesu Kristo mwenyewe muasisi wetu tunaona yeye alibatizwa kwa kuzamishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukisoma Biblia tafsiri ile ya kwanza ya mtu wa kwanza kwamba ni kufa na kufufuka na Kristo, inatupa kwamba mwanga kwamba kufa na kufufuka na Kristo na pia kutumbukiza kitu kwenye maji, maana yake hauwezi ukafa ukiwa unanyunyiziwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ile ni ishara kwamba unazikwa pamoja na mwili wa kale na kufufuka na mwili mpya. Kwa hiyo kunyunyiziwa sijajua, lakini ila si sahihi, haipo kibiblia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa maelezo, manake kunyunyiziwa hiyo ni ubatizo batili. Nimkaribishe mchangiaji mwingine, karibu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa naomba ndugu msikilizaji utuelewe hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba sisi tupo katika kufundisha watu misingi ambayo iko kibibilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangia tumeanza kusoma hii mistari hakuna ambapo walipoongelea swala la kunyunyiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na alafu tunachojali sana ni kwamba yule ambaye tumemfuata Yesu Kristo, tumempokea, yeye alifanya nini?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni hivyo. Sasa mimi pia nachangia kidogo jibu ambalo amejibu mchangiaje ambaye amepita kwamba obvious, yani ni sahihi kabisa, ni wazi. Kwa hiyo utatusamehe unayetusikiliza kwamba tumeongea vibaya au vipi, lakini lazima tuseme tu ukweli kwamba ukifanya kinyume, Bwana Yesu asifiwe sana, ambacho kiko nje ya mfumo mzima wa kibibilia, maana yake hapo umekiuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni bora, kwa sababu maji yapo, ni bora ufanye tu ili utimilize.
Amen. Amen.
Tafsiri ya kwanza kama alivyotafsiri mchangiaji mwingine kwamba hii ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Lakini pia alitangulia kufafanua pia yule wa kwanza zaidi kwamba hiyo tafsiri kamili ya ubatizo ni kuzamisha kitu. Ndio maana kuna tafsiri mbili hapo zimeongozana. Ya kwanza ni kuzamisha na kuibua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa nini tunazamisha na kuibua katika hiki tunachokizungumzia sasa? Ndio ikaja ile ya kwamba ni ishara katika imani kwamba ni pale Yesu alipokufa, siku ya tatu alipofufuka. Unapokuwa unazamishwa ni kufa, na pale unapoibuliwa ni kufufuka katika Kristo.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tumaini tunazidi kuelewa hapo na tunapata kitu kabisa, na mada tulionayo ni ubatizo, na kama una swali lako namba za simu zimetajwa hapo 0753938457. Ila mchangiaji alivyochangia, manake kuna sehemu ilikosekana maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi alivyochangia kwamba ameenda sehemu ameyakosa maji, au swali jinsi lilivyokuja kwamba huyu mtu ameenda sehemu amekosa maji. Sasa maji mengi, ana maji kwenye kikombe au ana maji kwenye jagi. Huyu mtu tunamsaidiaje? Atafute hadi ayapate au atumie maji hayo alionayo kwenye jagi? Karibu mtumishi wa Mungu ujibu hapo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu msingi hapo ni kutafuta hadi kuyapata maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu au ukasubiri hadi ufike sehemu yenye maji ili ubatizwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila ukisema ubatizwe kwenye maji, kwenye kikombe labda wakunyunyizie, itaondoa maana ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikiondoa maana ya ubatizo, maanake tutakuwa tu umetoka nje ya maana ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au nje ya mfano wa ubatizo, kwa sababu ubatizo ni kuzika na kufufuka. Anapotumbukizwa mtu kwenye maji, maanake ni mfano wa kufa kwa Yesu. Anapoibuliwa ni mfano wa kufufuka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokosa maji ni muhimu kusubiri hadi utakapoyapata maji, hadi utakapofika sehemu yenye maji ili ukabatizwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeambiwa ni mfano wa kufa na kufufuka kwa Yesu, na ni kuzamisha na kuibua. Kwa hiyo unaona, ukichukua kuzamisha na kuibua, ukichukua kufa na kufufuka kwa Yesu, ukiziunganisha hizo upate tafsiri ya picha na tafsiri iliyo wazi, unaona ni vitu ambavyo vinavyoenda sawa. Kwa maana yake kama una maji kwenye kibakuli au una maji kwenye kisahani au kwenye kikombe au kwenye jagi, tafuta sehemu ambapo kuna maji mengi ndo huyo mtu abatizwe. Na kama ukikosa maji basi subiri utakapoyapata hayo maji. Ingawaje hapo sasa kuna swali linaibuka hapo, ila kwa siku ya leo muda wangu unakuwa unaisha, hilo swali nitaliweka pembeni, ila nitalizungumza hapa kwamba linasema kwamba sasa kwa mfano huyo mtu akawa anataka kubatizwa, afu maji mtu anayo kwenye kikombe au kisahani, afu yupo jangwani na huko maji hamna. Sasa huyo mtu afu amekufa huko jangwani, je, huyo mtu atakuwa ametimiliza haki yote Au hajatimiliza haki yote? Na kama hajatimiliza haki yote ataenda mbinguni au hatoenda mbinguni? Na hili swali tutalijadili kipindi kijacho, au hilo swali tutaanza nalo kipindi kijacho, na watumishi wa Mungu watajibu vizuri kabisa bila chenga. Na usikose kwenye kipindi kijacho saa 9 kamili alasiri Jumatatu. Na kwa majina yangu niliyokuwa nakuletea kipindi hichi ni Obey Watson Mwakitaru wa TV RDK 14, RDK 14 Radio, ambayo ni online zono. Utaipata huko ukiingia kwenye search engine, na Facebook utaandika Roho Mtakatifu Duniani, na Instagram utaandika Obey Mwakitaru, hata Twitter pia utaandika hivyo hivyo Obey Watson Mwakitaru. Utakuwa unanikuta vizuri na unanipata vizuri kabisa. Nilikuwa na watumishi wa Mungu humu ndani na wamejaa upako kabisa, na tunaye mtumishi wa Mungu ambaye mara nyingi sana huwa anahubiri kwenye vipindi vyetu vya TV RDK 14, anaitwa Isaac Watson Mwakitaru. Utampata kwa namba za simu hizo nitakazozitaja 0753938457. Utampata kwenye namba hizo nitakazozitaja 0753938457 na 0757330351. Utakuwa unampata vizuri bila chenga kabisa. Kama una swali lako na kama unahitaji huduma yoyote kuhusu maisha yako, mafanikio na vitu vingine vyote, utampata huyo mtumishi wa Mungu. Na mimi nisiwe na maneno mengi ya kusema kwa sababu nimetumia muda mwingi sana, kwa sababu dakika zetu zilikuwa 37 na saizi na dakika 41, manake nimeongeza hapo dakika zingine mbele. Sasa nikaribishe mtumishi wa Mungu aombe kwa ajili ya kufunga kipindi hichi. Karibu.
Amen. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako. Angalia wakati huu tumefika mwisho wa kipindi hichi. Yesu Mfalme, ukatuongoze sawasawa na mapenzi yako. Umetuongoza sawasawa na mapenzi yako Yesu Kristo. Tunakushukuru, tunasema asante mbele zako. Ukawe pamoja na watu wengine kwenye vipindi vingine Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunafika mwisho wa kipindi chetu, niseme kwa heri.
Amen.